Kama kawaida yetu sisi tunapita mitaa kwa mitaa kwa ajili ya kuhoji mahojiano mbalimbali na vijana pamoja na watu wazima pamoja na wanawake na wanaume, lakini cha msingi unachotakiwa wewe ni kimoja tu, ili upate video kama hizi kali kali, basi bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti. Kama kawaida, naye kijana wetu hapa, mimi simwachi mpaka nihakikishe watu wengi wanafaidika na wananufaika kupitia yeye. Kijana, mambo vipi?
Poa.
Mzuka?
Mzuka kabisa.
Naona uhakika.
Uhakika.
Poa. Kama kawaida, stori zinaanza na nafikiri mengi watu watafaidika kupitia wewe, au unasemaje?
Kabisa.
Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kuhusu watoto wao kwamba maadili yameporomoka katika jamii. Labda unafikiri ni kwa sababu gani maadili yameporomoka katika jamii?
Kutokana na vishawishi vinazidi sana kwenye maisha. Ehe, vishawishi ndo vinapendekeza sana watoto wengi sana kuharibika sasa hivi. Tukichukulia example namaanisha nini? Mfano mie naweza nikawa naishi na mtu ambaye alikuwa anatumia labda sigara, bangi au vipi, lakini mie nikawa sivuti, lakini mie nikawa naishi na yule. Kwa hiyo na mimi nafika stage au vipi, nitatamani kuvuta, na ninapotamani nitajaribu mwanzo, nitapojaribu mara kwanza, mara pili, ya tatu, mwisho wa siku na mimi nitakuwa navuta, na yule mimi tayari akishanifundisha kuvuta, mimi nitakuwa mwalimu, yeye tayari atakuwa mwanafunzi. Nitamkimbia yule, nitaenda kwa kijana mwenzangu na mimi alokuwa havuti, na yule kijana mwenzangu alokuwa havuti, na mimi mwisho wa siku atakuja ataniomba, atajaribu, akijaribu naye atakuwa anavuta tayari. Kwa hiyo naye atakuwa mwalimu, nitakuwa mwanafunzi, atakuwa ananiambukiza.
Kwa hiyo sababu ya kwanza maadili kuporomoka kwamba vijana wanaharibika kutokana na uhuni waliokuwa nao katika mitaa.
Ndiyo, vishawishi vinakuwa vingi sana kwenye maisha, mambo yanakuwa mengi sana kwenye maisha, kutokana na kila siku zikienda mbele, yaani maadili ndo yanakuwa yanabadilika.
Sasa unafikiri labda ni wazazi wanaosababisha hivi kutokuwalea watoto wao au ni kitu gani?
Sio wazazi, kwa sababu kwenye maisha hakuna mzazi ambaye alokuwa anapenda mwanawe aharibikiwe, lakini si mtoto mwenyewe tu ndo anakuwa anapenda afanye vile vitu. Kimfano au vipi, mzazi anaweza akamlea mtoto kuanzia utotoni mpaka ukubwani, akamlea malezi bora, akamlea malezi yenye upendo, akamlea malezi yenye busara, lakini mtoto zile tabia anakuwa anaziga vigengeni, anakuwa anaziga na maanisha maskani, anakuwa anaziga kwenye mitaa, ehe, ndo zinakuwa zinampotosha ule mtoto, lakini hakuna mzazi anopenda mwanawe aharibikiwe hata mmoja.
Okay. Na unasemaje kuhusiana na swala hili? Mfano, vijana wengi waliokuwa wameharibika katika mitaa kwa sababu ya vishawishi, marafiki wabaya, inafika stage mpaka mzazi anamwogopa mwanawe kwa sababu mwanawe kaharibika, anavuta unga pengine, au anakula bangi au anakunywa pombe. Wanamkuta mtoto mpaka anamkosea adabu mzazi wake. Sasa hili unalizungumziaje kwa upande wako?
Ndiyo, mi naweza kusema kwanza, tuje kwenye jambo la kwanza, yani sisi watoto, yani tusiishi kihisia, yani jinsi tunavyomwona mtu ndo jinsi tunavyomtafsiri. Mfano nazungumzia, tusimwone mtu labda anavuta bangi au anakunywa pombe tukamwona anapata, ushanifahamu, au yale matendo ambayo aliokuwa anayafanya ni mazuri na sisi tukaingia, ushanifahamu, pale tayari sisi tunakuwa tunaharibikiwa, kwa sababu watoto wengi sasa hivi wanaharibikiwa kutokana wanaishi kihisia, jinsi wanavyomwona mtu ndo jinsi wanavyomtafsiri. Kwa hiyo ukimwona mwenzako anakunywa pombe au labda anavuta bangi, usimwone anapata, jua kwamba yule tayari anaharibikiwa. Kwa hiyo sasa hivi watoto, mtu avuti bangi anakuja anavuta bangi kwa kuwa kamwona mwenzake anavuta bangi. Mtu haeki rege anakuja anamuona mwenzake anaeka rege na yeye anataka aeke rege, ushanifahamu? Kutokana yani tunaishi kwa hisia hisia, yani tukimwona mtu anafanya tendo baya tunamwona anapata kwenye jamii sana sisi vijana, kutokana ndio maana tukaambua ujana maji ya moto, ujana mambo mingi. Kuna vitu vingine natakiwa tuseme na moyo wetu, tuseme na maisha yetu, tuseme na vitu vyetu, ili tufike zile stage ambazo tulikuwa tunazitaka sisi.
Okay, unafikiri serikali ifanyeje na pamoja na wazazi ili kuzuia hili swala la kuporomoka kwa maadili kwa watoto?
Mimi naweza kusema kwa serikali kama serikali hata ikifanya vya kufanya au vipi, kutokana na sasa hivi kwanza utandawazi mwingi, ushanifahamu. Alafu pia kutokana kwa wazee pia washachunga pia mpaka washachoka, ushanifahamu.
Tuseme tukisema tunaenda nguvu kwenye masuala ya serikali au vipi, tutakuwa mimi naona pia tutakuwa tunaumiza watoto tu. Mimi naona kwanza tuende kiutaratibu na tuende kwa kuelewesha pia, kwa sababu vijana sasa hivi ukienda naye kinguvu anajua kwamba unataka mashindana na yeye, lakini ukienda naye kitaratibu anafahamu kwamba unamfahamisha yeye na unamheshimu yeye. Na vijana wengi sana kwenye maisha wanataka heshima, hawataki nguvu. Kutoka na nguvu sometimes inaweza zikatuumiza sisi vijana, na pia inaweza ikaleta hasara kwa wewe afande ambaye pia ulikuwa unamfuata kijana.
Okay, kwa hiyo cha msingi wazazi na serikali itumie hekima na busara kwenye kuwaelewesha vijana.
Ndiyo, itumie hekima na busara kuna muda, lakini kwenye nguvu natakiwa tutumie nguvu, lakini kwenye busara natakiwa tutumie busara. Mfano, unaweza ukafika Mwera wewe au vipi, kesi imeletwa, kuna afande anakuja tupita kaunta, vua mkanda, vua kofia bila ya mahojiano wewe, na wewe umepelekewa karatasi kule ili wewe ndio ukasikilize wito wa pale. Kwa hiyo kwenye nguvu tumia nguvu, lakini kwenye busara tumia busara. Ehe, hayo ndo maisha yalivyo, lakini tukisema tunaenda kinguvu serikali, ipo siku atakuja kuumia afande au atakuja kuumia kijana.
Okay, umefahamika mzee.
Asante sana.
Naona unamwaga madini ya nguvu.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji, kama walivyosikia maneno kutoka kwa kijana wetu kwamba serikali na wazazi watumie busara kwenye kutatua matatizo ya watoto wao, kwa sababu watoto wanaporomoka kimaadili kwa sababu wazee na serikali inashindwa kutatua matatizo hayo kwa sababu wanashindwa kutumia hekima na busara. Cha msingi tumia hekima, tumia busara we mzazi, ili umkinge mwanao na mambo mabaya. Cha msingi fuatilia darasa, fuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho, na kila episode tunayotoa basi wewe uwe ni mtu wa kwanza kuipata. Subscribe chini, bonyeza na alama ya kengele. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja.